Waandishi walikamatwa, lakini baadaye wote walinini.
Waliachiwa.
Kwenye Daily News
Waliachiwa, eh?
Safi.
wameandika hii hapa habari, wameandika hii Polisi thwart unlawful demos. Sawa, ukisoma page number 3 utasoma kwa kina kwenye Daily News.
Safi.
Safi. Huko kwenu kwenye Kiswahili umeandikaje kwenye kuhusu maandamano?
Sawa. Kwenye Nipashe nimeona wameweka maandamano Chadema, polisi ya dhibiti yakiri.
Huyu anaelekezwa.
Huyu anaelekezwa hivi.
Hebu tumuone kwanza huyo.
Kisa hii haelekezwi.
Huyu anaelekezwa, hebu tu.
Huyo ameshikiliwa.
Hapana, huyu haelekezwi bana mjomba.
Ameshikwa anapelekwa.
Unajua kuna kuelekezwa kama ambavyo vile ambavyo alikuwa anadai mwenyekiti.
Lakini haja nionyeshe.
Alafu kuna kumsaidia. Huyu anasaidiwa bana, njia iko wapi?
Anasaidiwa kupelekwa. Anasaidiwa kupelekwa. Kuharakishwa.
Kwa sababu kuelekezwa ni kile kitendo mimi nakwambia.
Au amekwidwa.
Huyu amekamatwa, twende huku.
Anaonyeshwa njia aende kwa haraka.
Njia. Asante. Kwa sababu unajua
Anayeonyesha njia hapa ni mwenyekiti.
Ewa, huyu huku.
Huyo amefanyaje?
Huyu ameshikiliwa.
Na mimi nimuone kwa ukaribu. Kwa sababu kuelekezwa na bwana twende huku. Hii ndio njia ambayo tunakwenda.
Na jana uzuri sijui kwa sababu sikuwa eneo la tukio, mtanisahihisha. Sababu kila mtu hapa anatafsiri video alivyoona. Nilikuwa naona wengi walikuwa wanaelekezwa, lakini kama ukitaka mazungumzo ndio kidogo
Ndio unasaidiwa.
Unasaidiwa kupelekwa haraka haraka.
unasaidia. Lakini no mitama. Mitama mmeiona?
Jana sijaona mitama mimi kwenye zile ambazo
No mitama
Hamna
nilipitia mimi.
sijaona.
mitama.
Ila huyu hapa mwenyekiti
Au mimi naogopa wakiwa wamevaa ile. Kuna picha unajua watu tunayo kichwani wakisha kuwa wametokea ile. Unaona kabisa hapa dakika ya kwanza ya pili bomu. Ya kwanza ya pili kakuburuza. Lakini jana sio wewe.
Huyu mwenyekiti umesikia mjomba alikuwa anasemaje kwa mwenyekiti hapo?
Kwa hiyo hiyo.
Kabla ya kuelekezwa ndo kidogo ingekuwa kuna mtihani.
Mwenyekiti yani mwenyekiti yani ameambiwa kaambia wapi?
Kabla. Lakini baada ya zile kauli wapi na nini nielekeze naenda.
Wapi? Ila mimi mara zote huwaga nasema miongoni mwa viongozi naheshimu busara zao nchini yuko Freeman Aikaeli Mbowe.
Mbowe. Ni kweli.
Yaani busara pengine busara za Freeman Aikaeli Mbowe ndio inafanya mimi kwa mtazamo wangu chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa katika hadhi ambayo ipo kwa sababu ya busara. Yaani achana na mambo mengine yote.
Kuna wakati anaweka busara pia. Yeah.
So mara nyingi yani katika maisha yake
Tazama hata katika misimamo ambayo au kauli ambazo anazitoa.
kwa sababu kuna nyakati imagine huwa mpaka anapishana na wafuasi akiwa mwenyekiti, lakini kwa sababu anakuwa ameona kitu. So unakumbuka kipindi kile anaenda kuridhiana, wengi walimkataa, lakini busara ilimuongoza kwenda.
Kio mbele ndio. Hata kupata maridhiano.
Inakuwaje mwenyekiti anakwenda kuridhiana na nini au kuna kitu na nini?
Au baadaye wakasema analamba asali sio mwenzetu, lakini hapo yupo.
Lakini hata kauli za hivi karibuni utakumbuka amezitoa za misimamo, lakini ukija mbele mbele kule anachekecha kidogo.
Ana busara. Uliona kitu alichokifanya mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe kwenye mazishi ya Kibao?
Yes,
Ndio.
Ndio maana nikisema miongoni mwa vitu ni vya wazi na ni vizuri ku
pale Tanga.
Na hiyo haijaanza kipindi hiki.
appreciate watu.
Kuna kipindi bunge lilikuwa la moto sana la vijana wengi, lakini alikuwa
Busara kubwa.
Anapozesha kidogo.
anawatuliza, anawaambia tulieni kwanza.
Vijana wake sasa fiki na
Anaambia bwana mwenyekiti wa kambi ya upinzani, kiongozi.
Tulieni tu. Tulieni tufanye changamke.
kwa busara ya mwenyekiti ni uhai wa Chadema.
Tuseme hivyo, title hiyo yako.
Wewe sasa.
Busara za mwenyekiti.
Teseke.
Usiteseke.
Uhai wa Chadema.
Sawa, na wakati pia yanaandikwa hayo kwenye Uhuru, taarifa ya maandamano kwa kweli, hii hapa wameandika polisi yawashikilia Mbowe na Lissu washaachiwa, ukurasa wa pili. Nadhani kusoma kwanza maandamano, tutakuja kusomea mengine ambayo yapo kwenye magazeti.
Okay.
Sawa. Soma.
Nimewaza huyo ndo yule.
Bwana, niko na gazeti la Mwananchi Tanzania, ukurasa wake wa mbele kabisa kubwa ambalo limeandikwa kama hivi kwenye magazeti mengine ni chini ya ulinzi viongozi wa Chadema wanaonekana hapo bana.
Ndio.
Imeandikwa hapa bwana, viongozi wa juu wa Chadema wakiongozwa na Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu ni miongoni mwa waliokamatwa na kushikiliwa na polisi. Biashara za simama bwana, kuna watu ilifika sehemu inabidi waseme inabidi tusikilizie kwanza.
Wapi
Hawako.
Kariakoo mjini kati huko.
Wewe unajua kwenye mambo haya yani haujui nini kinatokea. Ni kweli unakuwa unaamini jeshi la polisi, lakini historia unajua ni kitu tayari ushakijua labda kwa kuona au kwa kusikia kwenye mataifa mengine kwa mambo yanakuaga hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaona kwa nini nikariski mtaji wangu?
Bora.
Niende kule baadaye nijikute niko taasisi ya mifupa moi uhai.
Pumzike kidogo nione.
Unajiongeza wanasema. Kwa sababu ukiangalia kwenye matukio hata hivi juzi.
So, umemsikia hata Mwenyekiti wa jukwaa la wahariri, swali la kwanza ulivyomuuliza kwamba nini mwandishi anatakiwa kufanya, amesema anatakiwa kujilinda.
Jilinda, yaani wewe
Yaani kabla hujalindwa na mtu,
sio chuma kwamba hautapigika.
protect yourself.
Wewe mwenyewe kwanza uwe na
Yaani
Wewe
jukumu la kwanza.
protect yourself kwamba niko kwenye mazingira ambayo naweza nikajikwaa, naweza nikaumia, naweza nikafanya
niko salama.
Vitani haendi wewe.
kikanikuta hiki, naweza mimi siendi wapi?
Vitani wewe kukupeleka itakuwa ngumu sana kisa.
Mimi nategemea vita gani?
Sasa kuna wakati lazima upate uhalisia. Unajua Uhalisia.
Uhalisia, yani ndio hicho nakwambia, uhalisia ni raha, lakini protect yourself.
Hata uhalisia pia uendane na ulinzi wako pia.
Unajua maana ya uhalisia?
Protect yourself.
Walikujaje, walimkamata vipi? Unatakiwa uipate ile ukiwa karibu bila chenga.
Yani kaka kabisa, jua kabisa kwamba leo naenda sehemu ambayo kutakuwa kuna changamoto. Kwa kama nitakuwa mpita njia, maana leo nitapita. Na rafiki yangu mmoja alipiga simu akaniambia, Kisa, vipi nyie waandishi habari mmepata ruti yataanzia wapi? Ili ajue njia atakayo
Itakayopita yeye ambayo ni salama.
usalama wake na kujilinda. Na ndio hivyo, kabla hujalindwa na mtu, jeshi la polisi haijakulinda. Kwanza ni haki ya msingi wewe mwenyewe kujua kwamba unajipambania kujilinda.
Sawa, basi ameandikwa pia kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wake wa mbele kabisa. Sasa huyu naye tutasema ananing'inia kwenye gari ya polisi.
Nipe nione uchambuzi wa picha.
Hebu tumtazame uchambuzi wa picha.
Na kwenye maandamano.
Kwenye uchambuzi wa picha. Hii picha ya kwanza anaonekana hapa askari polisi akiwa amehakikisha usalama kwa wanafunzi.
Safi.
Sawa bwana, amewashikilia hivi.
Moja kati ya picha bora kabisa za jana.
Bora kabisa kwa jana kweli. Hii hapa anaonekana hapa amewashika vizuri. Hii ya pili anaonekana mwenyekiti.
Na ana mtutu huyo.
Ana mtutu na amewashika.
Kwamba mtutu
Hebu chambua, mchambuzi wa picha.
naona hapa kuna
Umeona hiyo ya kwanza eh?
Ningekuwa mimi nashauri vyombo vya kimataifa ningewaambia tumia ni maandamano Tanzania.
Hiyo picha nzuri sana nazungumza.
Unajua kuna vitu huwezi ku acknowledge kwa sababu tu tumezoea kupuuza, lakini kakae afu utulie afu Google maandamano, andika maandamano Sudani, andika maandamano nchi mbalimbali, afu tafuta picha kama hii.
Hauwezi kutumia hiyo. Lakini Hauwezi kuipata
Mimi nitakuja nitakupa 50,000. Tafuta tu.
kama hiyo. Sasa hiyo haikuwa maandamano.
Jana ilikuwa ni siku ya maandamano.
Hapana, si ametawanywa. Hakuja, yani hajafanyika maandamano yale ambayo tunazungumza huko na
Lakini hali ilikuwaje? Lakini huyu usingetegemea kumuona. Ndio maana kwa nini mhariri kaeka hapa picha kama ilikuwa kitu cha kawaida?
Ingekuwa ni siku kama ya leo, asingekuwa anawavusha hawa pale.
Kwa sababu kama jana jukumu lao lilikuwa kubwa, ulinzi wa kuzuia, yani wameamkia kuzuia.
Asingekuwa pale na ulinzi. Na walikuwa najua kuna watu wana hofu ya kukaa katika baadhi ya maeneo, ndio maana walio, lakini
Kwa nini tuite maandamano mpaka yafanyike?
Picha ya pili vipi?
Mpaka yafanyike ndio bwana, haya maandamano hajafanyika. Tuwezi kuita yafanyika wapi sasa?
Jana maandamano hayajafanyika?
Hapo sasa si eneo tukio kwa
Mwenyekiti kakamatwa wapi?
ndio alikuwa anaanza.
ndo anaanza.
Yameshafanyika pale.
Ile tayo wametembea wameenda huku kule bwana, yamefanyika, wametembea.
Yamefanyika. Useme maandamano hayajafanyika, yamefanyika kwa kiasi kidogo.
Kwa mfano kama tulikuwa tunaangalia wapi kule.
Imefanyika kidogo.
Yapo, ipo video nimeona,
Yamefanyika?
Kidogo.
iko video nilikuwa nikuonesha.
Inaonyesha. Yamefanyika?
Kidogo tu. Yaani kwenye ile
Kwa mbali.
Kwa mbali.
kwa mbali hivi.
Shwa shwa. Yaani ile shwa, sasa tunaanza shwa.
Mchambuzi wa picha
Umemaliza
Picha ya
leta bana.
maandamano?
pili inamuonesha Freeman Aikaeli Mbowe kwenye ile ambayo tumejadili kwenye moja ya magazeti hapa.
Ngoja nimalizie bana. Na yenyewe ipo hapo.
Ile ambayo ameonyesha alama ya victory.
Ah, ndio.
Iko kwenye pia gazeti la The Guardian. Picha ya tatu sasa ndo huyu bidad mama huyu anapanda.
Anapanda na dandia.
Uko unaenda kwenye maandamano. Sasa unafikiri unaweza ukapandaje hapa? Unaweza ukapandaje?
Anapanda kwenye gari ya polisi.
Ya polisi.
Anapanda, unapanda nyuma kwenye pickup utapandaje?
Si unaona huyu anapanda
Ah, huyu anapanda.
Hajasukumizwa.
au anadandia.
Huyu anapanda.
Samu, ulikuwa unataka kusemaje?
Huyu anapanda.
Nani kuhusu nani huyu?
Yamefanyika au hajafanyika?
Unajua tusiulize vitu kama ni vitu
Mwanaume ghafla.
Swali la ghafla sana.
ambavyo ni haramu sana. Issue ni kwamba hii ni haki. Unajua ukisema aje, ukileta utani utaona basi kama kuandamana Chadema kuna watu waliandamana jana.
Ana mimi ndo nilikuwa nawaambia kusema hayakufanyika maana yake mwenyekiti alikamatiwa wapi?
Kuna milioni. Unaona bana. Yale yamefanyika katika
Kwa kiasi kidogo.
Ameshatoa msimamo wake, labda tu mjomba hakuwepo.
Sawa.
Samu amesema mwanzoni maandamano yalifanyika japo
Haya.
Kwa kiwango kidogo.
hayajafanikiwa.
Hajafikia ile 100%.
Sawa. Tuhitimishe hapo kwa Samu. Bwana, ya maandamano tuishie na hiyo na picha hizo ambazo tumezisoma kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Habari Leo na wenyewe wameandika maandamano. Wenyewe wameandika bwana, Mbowe Lissu wenzao 12 mbaroni kukaidi amri ya polisi.
Ambao wameshaachiwa.
Ambao wameshaachiwa. Gazeti la Habari Leo ndio wameandika hivyo.
Lakini tulichokuwa tunazungumza kuhusu usalama, ukisoma The Guardian ukurasa wa 3 anaandika journalists argue to prioritize safety. Usalama.
Usalama waandishi wa habari.
Tukoge salama. Na usalama kwanza tumekubaliana ni unajilinda kwanza.
Wewe mwenyewe, anza wewe mwenyewe kwanza.
Haya bana, hayo ndio kwenye maandamano, magazeti mengi yameandika hivyo. Ahukumiwa kunyongwa kwa kumuua aliyekuwa mkewe. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Kigoma imemhukumu Miburo Musa adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumuua mkewe wa zamani anaitwa Nemeimana.
Amemuua ex wake.
Ex wake. Huyo ndo kwenye Uhuru ameandika.
Okay.
Lakini Rais Samia ahimiza maadili na utamaduni. Ataka kila Mtanzania ahakikishe anayasimamia kujenga jamii bora. Atoa maagizo kwa Wizara ya Utamaduni kuhusu mmomonyoko wa maadili. Jana Mheshimiwa Rais alikuwa kule Ruvuma akihitimisha kile tamasha la utamaduni na akazungumza.
Kule tamasha lile.
Lakini pia Majaliwa anasema UN yaunge mkono mataifa madogo.
Ndio.
Unaweza ukaisoma kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru, pia wameandika hivyo. Serikali Oman kufadhili ujenzi wa hospitali Zanzibar pia imeandikwa kwenye gazeti la Uhuru. Wameandika kwa ukubwa kabisa, kasome huku uweze kukutana na taarifa kama hizo kwa undani wake bana.
Sawa.
Taarifa nyingine kwenye tumalizie hapa kwenye Nipashe, wameandika kuhusu vibanda 3000 vya biashara soko la Machinga vyateketea moto, lakini pia vituo 300 vya Kiswahili kujengwa ugaibuni na nyingine nyingi ambazo pia zimetokeza, lakini kubwa si unajua maandamano ndo ameteka kurasa nyingi. Hizi nyingine ni kama zimechombeza tu kumalizia malizia kurasa za magazeti.
Safi bwana, gazeti ya Mwananchi habari nyinginezo imeandikwa hapa pia, tuwakataeni bwana wanaotugawa kisiasa, Samia azungumza hivyo. Pia tumesikia kwenye magazeti mengine, lakini pia magonjwa 10 yanayowatesa wananchi Zanzibar Hapa amewekwa bana.
Amewekwa hapo.
Magonjwa gani?
Bwana UTI ipo ndani.
UTI?
Imo ndani. Katika hayo 10.
Unajua bwana UTI. UTI bana, mimi na wasiwasi. Huu ugonjwa inabidi madaktari waje watufafanulie kisa. Kwa sababu bwana huu UTI mimi naona tujue ukweli inaambukizwaje. Wengine choo kichafu. Alafu mimi nilishawahi kusikia kisa uwezo ukapima UTI leo ukaambiwa unayo.
Kabisa.
Sasa Exaudi ukienda leo kwenye maabara za barabarani pale unaambiwa bwana mkojo mchafu. Kwa hiyo Zanzibar wanateswa na UTI.
Bwana UTI ipo, lakini pia kuna magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Akiwa ndo anaongoza ya kwanza kabisa URTI yako hapo. Lakini swala la UTI pia limo ndani yake hapa, ambako wanasema kwa mfano katika mwaka 2023 pekee kati ya wagonjwa wote 1,600,238 waliotibiwa katika hospitali tofauti visiwani Zanzibar, asilimia 17.6 walikuwa ni wagonjwa wa URTI. Hii sio UTI, URTI, mfumo huo nilokuambia. Alafu yapo magonjwa mengine sasa ambako hapa bwana magonjwa ya ngozi yalibeba asilimia 10.63. Maambukizi ya njia ya mkojo UTI asilimia 9.7. Sikio, pua na koo 8.9, kuharisha 5.2, upungufu wa damu 3.3 na meno na magonjwa ya kinywa 3.1. Kwa hiyo UTI ipo ndani hapo. Kwa sema UTI kwa hapa tu.
Hivi takwimu za maeneo ya Dar Tabata. Sijatoka.
Sinza.
Tabata na Sinza.
Au nimesikia
Fanya utafiti. Sana mtandaoni.
Sawa bana, chukue tahadhari.
Muhimu sana.
Vizuri kusoma hayo na kuona kama unaweza kujikinga nayo.
Lakini hapo kuna hoja ya msingi niwaambieni rafiki zangu, tumeisoma, tumeisema tu. Tukiacha utani. Yaani kuna likitu hapo liko likubwa sana kwenye upimaji na upatikanaji wa majibu kwenye Mimi nilihudhuria ulikuwa ni mkutano wa mwaka 2024 kuzungumzia hali ya afya, kipindi hicho akiwa Waziri Ummy Mwalimu akawa anazungumza kuhusu takwimu wagonjwa. Sasa mtaalamu mmoja daktari anasema kwa bahati mbaya ziko kesi za watu kujikadiria
Tatizo langu.
Tumbo linauma kwa chini ni UTI yangu. Umejua ile mtu anakwambia kabisa anaenda anatafuta dawa, na ukifika pia kwenye vituo vya afya pia umakini kuongezeka, maana sasa hivi miaka ya nyuma ilikuwa ukifika hospitali kabla hujaongea sana unaambia malaria, kabla huja malaria.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwa kiasi kikubwa baada ya udhibiti, sasa hivi pepe tumbo vipi miguu UTI.
Mimi namjua rafiki yangu mmoja ambaye anasema tu haja ndogo ikitoka tu nikiumia kidogo tu mimi basi UTI.
Dawa zake zinatajaga sana.
Dawa zake anazijua. Dawa zake.
Hivi kisa ina UTI haiambukizwi kwa nani? Hii njia nyingine
Zipo.
Zipi hizo unasema?
Kujamiana.
Watu wana imani
ya kujamiana
Zipo wanasema pia ni miongoni mwa.
sana.
inaambukiza eh? Oh, make unajua ukiwa na mtoto mdogo wa kiume akapatapata sana UTI pia unaambiwa ukamtairi.
Miongoni mwa.
Kwa hiyo ukiona UTI inaongoza mahali, hebu sometimes tuamshe ile kampeni ya tohara ambayo inapenda sana kufanyika kwenye mkoa fulani, sijui kwa nini wanafanya. Kwani ule mkoa watu wana nini? Wamegairi nini masuala?
Kuna baadhi ya maeneo watu sio kipaumbele chao.
Kutairi eh?
Yani mpaka waelekezwe. Sasa sijui naweza kusoma kwa details hapa.
Niwakumbushe tu wameamka na wanasikiliza.
Kwa details, lakini kuna maeneo ya watu tu sio.
Hivi sijui inakuwaje ile mzee.
Ombe.
Unajua unakuwa mmetulia hivi afu hao watu mimi najiuliza wamesoma shule gani?
Ni kampeni moja ya aibu sana. Mimi kusema kweli. Kampeni moja itakiwa watu kuelekezwa yani.
Kampeni ya tohara.
Kampeni fulani hivi ya aibu kidogo. Yani itakiwa watu kuelekezwa sana.
Unajua inategemea umesoma shule gani. Mimi shule niliyosoma kwa vyuo vilivyopo. Unajua kisa vyuo vya kiume, najua hujawahi kuingia chuo cha kiume. Lakini wengi wasemaga cha kike. Vyuo vya kiume kisa viko hivi. Yaani kama tulivyokaa hapa. Sawa, Exaudi, Lupokela na mimi. Kwa hiyo ambacho mna performance mnayoifanya hapa karibia kila mmoja anaona mwenzake.
Anaipata.
Sasa kishule shule kama haujakata kitu kinachosababisha UTI utataniwa darasa zima. Kwa hiyo itakulazimu tu, na kuna watu walikuwa wanaacha shule bwana kutokana na huo utani.
Haya bwana, wakati tunaondoka ondoka niwakumbushe bwana, ukisoma kwenye gazeti la Uhuru kwa nyuma kuna picha moja hivi tamu sana ya Rais Samia akicheza bao na Waziri Damas Ndumbaro bana.
Imetrend pia kwenye mitandao.
Hapo kwa mabanda ya maonyesho katika vile viwanja vya maji maji pale Songea pale. Bwana kana anapiga bao hapa na waziri. Sasa sijui nani alifungwa. Inaonekana pia hiyo sistemu hivi inaweza katangaza kwamba jamani jana rais
Tangazo lilikuwa ameshinda.
alishinda.
Wewe unakuwa waziri unafanya hivi?
Nasema hapana,
Unajikosesha.
Kwenye kucheza pale.
Kwa mfano wewe ungekuwa Ndumbaro ungefanyaje?
sema nimeonewa.
Hamna tu, ukiona tu kama unaelekea kushinda unarudisha nyuma. Ukienda hivi unasikiza hapa na karibu hapa na bana sisi kushinda raia namba moja.
Ushinde uende huko.
Kwa mpaka uhakikishe anashinda. Yaani kazi yako itakuwa ni kuhakikisha
Mpaka ashinde.
Anashinda.
anashinda.
Sawa bana, nihitimishe Boni Yai akwama mdhamini ndani bwana, ni moja ya taarifa
Tarehe
Nimemwona jana.
ipo.
26 nimeona.
Inasomwa tena tarehe 26.
Tarehe 26 ndio ataendelea kupambania dhamana tena.
Okay.
Bado hoja ni ile ile kwamba atakaa hapa kwa sababu tunahofia usalama wake uliopo.
Usalama. Usalama ni muhimu sana.
Niuliza hapa asubuhi kwamba unapimaje pia hiyo kwamba huku nje hayuko salama.
Sasa watakwambia kwa vipimo vyetu vya kiintelijensia.
Majibu yake pia wataniambia pia vipimo vyako. Kwa hiyo kishaniambia hivyo sitakuwa na maswali mengine, nitaamini hivyo.
Kwa hiyo mpaka tarehe hiyo.
Mpaka tarehe 26.
Na sita kesho kutwa. Kesho kutwa.
Ulikuwa sema?
Nani? Kwa hiyo sisi hapa wengine tuko salama.
Ndio maana huko hapa.
Ila Boni hayupo akija huko.
Basi na hatuwezi kulizungumza sana kwa sababu liko chini ya mahakama.
Mikono.
Na kushauri shauri ni kwamba unaishauri mahakama na mwiko.
Mimi nilikuwa tunajiuliza.
Na sasa wewe unajiuliza, wewe baki nayo kwa sababu jambo liko kwenye mikono ya mahakama na liko kwa namna hiyo.
Asante kwa wengi. Sasa nikwambie, sikiza, siku nyingine ukiwa unaandika ujumbe mfupi ili ni usome. Hivi unavyokuwa unaandika ujumbe mfupi kwenye ukurasa wa YouTube na unaandika lugha kali, unafikiri nani atasoma? Siwezi. Nimeona ujumbe wako Lito.
Kaandika nini? Soma tu.
Siwezi kusoma. Adamu, umeona mtu kaandika kiustaarabu. Adamu anasema kiongozi amesema maandamano yao ya amani na upendo. Hasa kwa nini wazuiwe? Kuna nini hapo? Sio na huyu mtu kauliza za kiswali, kaandika kistaarabu, kafikisha ujumbe. Samahani msikilizaji kama nimekufokea. Aya, huyu Feki Ruben anaandika hii moja kati ya joke jana, kutokana na idadi kubwa sana ya polisi. Joke moja wanasema idadi ya polisi waliokuwa barabarani ni wengi kuliko waandamanaji.
Waandamanaji.
Nani kaandamana?
Mm?
Kama polisi kwa wengi
Nani alioandamana?
Yeye ndo kauliza.